Serikali iliamua kuanzisha majadiliano na kampuni ya DP World kwa sababu zifuatazo. Kuna sababu za msingi tulizifanya kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, uzoefu wake katika uendeshaji wa shughuli za bandari Afrika, Asia, Ulaya, Marekani, Australia, Marekani kote kaskazini na kusini, Australia na nchi nyingine. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Ana network kubwa duniani. Ukenda Afrika yupo, ukenda Asia yupo, ukenda Ulaya yupo, ukenda Australia yupo, ukenda Amerika yupo, Amerika ukenda Canada yupo. Hiyo sababu ya kwanza. Unamtafuta mtu ambaye ana mtandao mkubwa, utafuti mtu tu ambaye hana uwezo. La sababu ya pili, kampuni hii ina uzoefu na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji, yani end to end total logistic chain solution. Hiyo ndio sababu ya pili. Maana yake nini? Unamtafuta mtu mwenye uwezo wa kusafirisha mzigo toka mzigo unaingia melini mpaka unamfikia mlaji. Kwa mfano leo chukua mtu wa Rwanda anasafisha mzigo wake. DP World sasa hivi yuko Rwanda. Sasa mtu kama mzigo unatoka China, ana hakika mtu wa Rwanda, mfanyabiashara wa Rwanda, mzigo wake utafika kwa urahisi, kwa sababu ukimkabidhi DP World anakuja nao bandari ya Dar es Salaam, halafu unatoka hapa unafika kwenye logistic center ambayo iko ya DP World iko Kigali pale. Sasa tunamtafuta mtu mwenye uwezo huo. Kosa moja ambalo lilikuwepo la TICS ilikuwa mzigo akishatoka bandarini, amini ukishatoka melini anauweka tu pale bandarini, hahangaiki kuupeleka kule kwa wateja wenyewe. Namtafuta mtu ambaye ana uwezo wa kutoa mzigo kule mpaka kwa mtumiaji wa mwisho. Vile vile jambo muhimu kwa kampuni hii ya DP World, inamiliki zaidi ya meli 100 zake mwenyewe. Ana meli 100, ana mtandao mkubwa. Nafikiri wanaotoka Dar es Salaam wanajua kuna kampuni inaitwa P&O Shipping Company. Ile kampuni ya DP World, nendeni kwenye mitandao mtaona. Sasa unamtafuta mtu huyu. TICS alikuwa hana huo mtandao, na matokeo yake mzigo ulikuwa unatoka unaisha pale bandarini, mzigo hautoki. Saa zote ukipita bandari ya Dar es Salaam inajaa. Ndugu zangu, uamuzi wa serikali ulifikiwa baada ya kuona kuwa makampuni hayo mengine yanafanya biashara za uendeshaji na usambazaji kupitia majini, lakini hazina uwezo ukilinganisha na DP World. Ndugu zangu, tukiendelea mbele, vile vile mtakumbuka wakati kulifanyika maonyesho huko Dubai, yani Dubai Expo mwaka 2020 tarehe 23, tarehe 27 Februari mwaka 2022, hati za makubaliano takriban makampuni 30 zilisainiwa kati ya taasisi za serikali na taasisi binafsi za Tanzania pamoja na za huko Dubai. Moja kati ya kampuni iliyoweka makubaliano ilikuwa ni baina ya TPA na DP World. Ilifanyika mwaka 2022. Hayo ni makubaliano ya kawaida tu, sio tunaozungumza. Sasa tulipeleka kama nilivyosema bungeni, tukapeleka makubaliano, lakini naomba niwafahamishe lengo la makubaliano tuliopeleka bungeni ni kuweka msingi wa makubaliano, yani framework agreement baina ya nchi na nchi, sio mkataba au sio mikataba ya kibiashara. Ni framework agreement kati ya nchi na nchi ili kuwezesha kuanza kufanyika kwa majadiliano na kuingiwa kwa mikataba mbalimbali kama vile mikataba ya nchi mwenyeji, mikataba ya upangishaji na uendeshaji ya maeneo mbalimbali bandarini. Ndio malengo makubwa ya ule makubaliano tuliyokubaliana. Ule ni msingi wa kuendelea na hatua nyingine, na kisheria lazima tuyafanye bungeni, kwa vile tukafanya hivyo. Kwa mujibu wa ibara ya pili ya makubaliano hayo tuliyosaini au hayo makubaliano tuliyopeleka bungeni, lengo lake ni kuweka msingi wa ushirikiano baina ya serikali mbili kwa maeneo mahususi yaliyoainishwa ndani ya makubaliano husika. Ukiangalia yale makubaliano sikuyaleta hapa, lakini kuna maeneo mawili, kuna appendix pale inasema project gani natakiwa tuzifanye. Kuna awamu ya kwanza project, alafu kuna awamu ya pili. Awamu ya kwanza ya project hiyo imeelezwa very clear tunatakiwa tufanye misingi gani. Awamu ya kwanza katika makubaliano yale tumekubaliana, ambao mazungumzo yataendelea baadaye, ndio tutaweka mikataba.
Kwanza, awamu ya kwanza inasema ni kusimamia, kuendesha na kuendeleza baadhi ya maeneo ya magati katika bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ndio ya kwanza, kwamba tutachukua baadhi ya magati tutamkabidhi DP World. Na magati tunakwenda kumkabidhi ni namba 1, 2, 3, 4, 5, 6 na 7. Si ndio wataalamu? Tutamkabidhi hayo. Kuendesha, hatuuzi gati, naomba mlielewe hilo. Kuendesha. Na nchi hii ina uzoefu wa kufanya hiyo kazi, miaka 30 tumefanya. TICTS alipewa miaka 20 pale. Kuanzia 2000 mpaka 2022, miaka 22 alipewa. Katika miradi hiyo tumesema kuweka katika maeneo yaliyotengwa au kuwekeza, atawekeza kwenye maeneo yaliyotengwa katika bandari kavu na maeneo maalum ya kuhifadhia mazao yanayosafirishwa nje. Tunaenda kumpa maeneo ya bandari kavu, baadhi ya maeneo, halafu tutampa eneo kwa ajili ya kujenga miundombinu ambayo kwa ajili ya kuhifadhia matunda. Leo watu wa Njombe wakitaka kupeleka parachichi wanapitia bandari ya Mombasa leo hii. Sasa tumeamua DP World akija tutampa eneo, atajenga mitambo, yani cold storage kwa ajili ya matunda. Baada ya watu wa Njombe kwenda Mombasa, sasa watapitia Dar es Salaam. Au nyinyi mnataka kila siku wakulima wale wa Njombe wende Mombasa? Sio sahihi. Lazima tujenge miundombinu bandari ya Dar es Salaam ili watu wetu pale watumie miundombinu hiyo kusafirisha matunda yao na vitu vingine. Tatu, eneo ambalo tunataka kumpa vile vile, kufanya uwekezaji katika mifumo ya kisasa ya TEHAMA ya kuendeshea shughuli za bandari ili kuongeza ufanisi. Nyinyi mmekuwa mashahidi na nyinyi mmeandika stori nyingi kwamba nchi yetu pale bandarini tunapigwa, tunapigwa, tunapigwa kwa sababu mifumo mibovu. Sasa leo tunataka mpa mwekezaji ambaye atajenga mifumo ya kisasa ya TEHAMA. Nne, ambayo ni muhimu, kuwajengea uwezo, tutakubaliana kuwajengea uwezo watumishi wa TPA ili waweze kutekeleza shughuli za bandari kwa ufanisi katika maeneo ya bandari mengine Tanzania. Watapata uzoefu pale bandari ya Dar es Salaam, tutawatoa, watakuja Mwanza na tutawapeleka sehemu nyingine. Msisitizo wa serikali katika uwekezaji huu ni kuhakikisha maeneo yote ya nchi yanabaki chini ya umiliki wa serikali yote. Wakati TICTS amekuwepo kwa miaka 20, eneo alilokuwa anatumia gati namba 8, 9, 10 na 11 lilikuwa chini ya serikali. TICTS ameondoka pale, hakuchukua hata kipande kimoja cha ardhi kupeleka Hong Kong. Ardhi iko pale pale, bandari iko pale pale. TICTS amemaliza kazi yake, ameondoka na hata mitambo yote ameacha pale. Naomba hizi message tuzipeleke vizuri ndugu zangu. Awamu ya pili, hiyo ilikuwa awamu ya kwanza. Sasa kuna awamu ya pili. Awamu ya pili, majadiliano yatafanyika kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, kuongeza thamani ya bidhaa, maeneo ya viwanda na miundombinu mengine itakayoongeza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa kwenda na kutoka nchini na kwenda nchi zinazotuzunguka. Maeneo yafuatayo hayamo kwenye makubaliano ya Tanzania na DP World au na serikali ya Dubai. Tumeyatoa kabisa maeneo hayo. Eneo la kwanza ni eneo la gati namba 8 mpaka namba 11. Hili halimo. Hili halimo kwenye makubaliano haya. Gati namba 8 mpaka namba 11. Zamani ilikuwa ni kitengo cha makasha ambacho kilikuwa zamani kinasimamiwa na TICTS. Baada ya kuondoka TICTS, TPO amechukua hichi, kilikuwa sasa hivi hakimo. Eneo la pili ambalo litakuwa halimo kwenye makubaliano haya wala halitozungumziwa kabisa ni gati la mafuta Kurasini namba 1, yani KOJ tunaita, gati la mafuta Kurasini namba 2, yani KOJ namba 2, boya la kupokelea mafuta SBM na gati la kuhudumia magari katika bandari ya Dar es Salaam. Haya hayapo kwenye makubaliano tunaokwenda kuzungumza. Na tumefanya hivyo kwa sababu tunataka kutoa fursa kwa wawekezaji wengine. Eneo jingine, maeneo yote ya awamu ya kwanza ambayo hayatafikia mwafaka katika majadiliano kati ya TPA na mwekezaji. Kama kutakuwa na maeneo hatutashindwana kwenye mazungumzo, tunayatoa, ndio maana yake.
Na mwisho, makubaliano haya hayatahusisha bandari ya Tanga na Mtwara, basically na Bagamoyo, sababu Bagamoyo tumeshaika pesa zetu kwa ajili ya budget. Kwenye budget hii tuliyosoma juzi juzi tumeweka pesa kwa ajili ya ujenzi. Ndugu zangu, ninaomba kuarifu kuwa makubaliano haya yamewekewa vifungu vyote au yameweka vifungu vyote muhimu ambavyo vinalinda maslahi ya nchi yetu, ikiwemo ajira za Watanzania. Tumeweka vifungu vilivyo wazi pale, kulinda ardhi ya Watanzania. Tumeweka vifungu kwa ajili ya mkomo wa mkataba husika. Kuna kifungu kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama na masuala yote mengine muhimu yenye maslahi ya nchi yetu. Kwenye mkataba ule, kama mtausoma vizuri au makubaliano yale, kama mtasoma vizuri, vifungu vyote vimo pale. Lakini yale ni makubaliano ya kisheria, lazima ujue kuyasoma. Huwezi kusoma tu kama unavyosoma. Mimi somo na sheria, nikisoma ile inaambia toka hapa ende kule, unaweza ukajichanganya kidogo. Kwa hivyo naomba muisome vizuri. Mkisoma vizuri vitu vyote hivyo vipo. Yaani vifungu vyote hivyo vipo. Nini kinatokea? Tunasema kwamba mikataba itakayoandaliwa itaweka bayana kipindi cha utekelezaji wake na mkomo. Tukimaliza hapa, kuna mikataba ya uendeshaji, mikataba ya uwekezaji itatayarishwa. Mikataba hiyo itaweka bayana kipindi au vipindi vya utekelezaji wake na ukomo wake. Kama mradi wa miaka 10, kwenye mikataba hiyo sasa itasema tunampangisha DP World kwa mfano kuanzia gati namba 5 mpaka namba 7, pengine kwa miaka 6. Kwenye mikataba hiyo upangishaji itaeleza very clear. Ndio ukakuta kwenye mkataba huu haikuonyeshwa hivyo, lakini kuna mikataba mingi itakuja itaeleza very clear. Kwenye mikataba inayokuja itaeleza muda wa mrejeo. Ukiwa na mkataba wako lazima uwe na review time, muda wa kupitia, sababu maisha yanabadilika, vitu vinabadilika, teknolojia inabadilika, lazima upate muda ufanye huo muda wa marejeo. Naweza kuwa mwaka mmoja, miwili, mitatu, mitano, ama inategemea mkataba ni wa muda gani. Tatu, kwenye mikataba hiyo itakayowekwa sasa itawekwa viashiria muhimu vya ufanisi wa kiutendaji, yaani kutawekwa key performance indicators. Ndio unakuta kwenye mkataba huu havipo vitu hivyo, kwa sababu kuna mikataba mingi itakuja. Na ndio hivi viashiria muhimu vya ufanisi, ndio kama hakuperform ndio anaondoka. Tix hatukumuondoa kwa kumuonea. Tix tumemuondoa kwa sababu hakukidhi vigezo tulivyokubaliana. Na kila baada ya muda tunavipitia, tunavibadilisha. Baada ya mwaka mmoja tunaenda navyo, uchumi ukibadilika na sisi tunabadilisha. Tunampa masharti shilingi ngapi pale, tunampa masharti ahudumie makontena mangapi, yote yameelezwa pale. Sasa kwenye mkataba huu huwezi kuandika, kwenye makubaliano haya huwezi kuandika kila kitu. Sasa tunasema vile vile uandaaji wa mikataba ya miradi utafanywa chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Hatutofanya tu, lakini kutakuwa na uangalizi maalum chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na jambo muhimu ambalo tutaendelea kulizingatia kwenye mikataba inayokuja, mikataba itaandaliwa italinda ajira za wafanyakazi wazawa na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wetu. Sababu tunalohangaika lote ni kukuza uchumi na kuwatafutia watu kazi. Kwa vile pale tutaweka. Jengine ambalo litazingatiwa kwenye mikataba itakayokuja, tutaweka mifumo yote ya TEHAMA itakayosimamiwa na DP, au tutahakikisha mifumo yote ya TEHAMA itakayosimikwa na DP World inasomana na mifumo ya serikali. Hiyo ni muhimu sana. Huwezi kumwachia mtu anakuja anaweka mifumo wakati yeye serikali hamuoni. Mifumo yote atakayotumia pale ya TEHAMA, serikali itakuwa na access na itakuwa inaona. La mwisho, tutahakikisha kwamba mwekezaji huyu atachukua hatua stahili za masuala ya utafutaji wa masoko ya bandari ya Dar es Salaam. Lazima aweze kwenda kutafuta marketing. Aende akatafute market, masoko huko nje, akatafute makontena ayalete Tanzania, akatafute mizigo ayalete Tanzania. Penginevyo ukimchukua mtu wa TPA huyu Juma hawezi kwenda kutafuta mzigo Marekani, hawezi kwenda kutafuta mzigo China, atakwenda kusema, lakini watu kumwamini yule inakuwa ni tofauti kabisa na watapomwamini DP World au makampuni mengine makubwa duniani.